Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali kingine tena kuja katika madhabahu yake takatifu kwa ajili ya kusifu na kuabudu. Leo tuko kanisa la EAGT Magomeni mkoani Mtwara. Mtumishi wa Mungu atasimama kwa ajili ya kutuletea neno la Mungu. Ninakualika mpenzi mtazamaji, usikose kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya leo, maana ninajua mkono wa Mungu unaenda kuonekana na hakika kila mtu atatoka akiwa ameponywa mwili na nafsi yake. Nikualike tena mpenzi mtazamaji, uje kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya leo. Hakika mkono wa Mungu tutauona kupitia madhabahu ya kanisa hili. Kanisa hili ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Bwana Pius Kisandu. Karibu tukualike uhudhurie ibada yetu. Ninayekualika katika ibada yetu ya leo ni mimi mtangazaji wako Mariam Maregesi. Karibu tuhudhurie na Mungu akubariki.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya miamba sijaona mwamba kama wewe. Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe. Katikati ya mababa sijaona baba kama wewe.
Wakinitazama.
Bwana. Endelea kuimba. Endelea kuimba. Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Sifa tunasogea malango ya masaa ya Bwana. Ukatusafishe kwa damu ya kuangikwa kwako. Ya kuangikwa kwako Bwana. Mwambie Bwana ni mnyonge. Lakini umenipa nguvu mchana wa leo. Ni utimilifu mbele zako. Hebu mwambie tu anaimba kwa mzigo, ni mnyonge kweli. Mwambie Bwana, hauna nguvu bila yeye. Umenipa nguvu wewe Bwana. Ulivyo ni safi ndani yangu. Kwa utimilifu. Mwambie kwa mara ya mwisho, nimesogea, nimesogea. Chini pako Bwana. Kwa mara nyingine tena unisafishe kwa damu yako. Unisafishe kwa damu yako Bwana. Ya kuangikwa kwako pale msalabani. Kwa mara nyingine tena unikumbuke Bwana. Hizo mbingu, hizo mbingu. Shangilie Yesu kwa makofi. Mungu awabariki sana praise team, tuwapigie makofi praise team. Yeye peke yake ndiye anayetustahilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Basi tulia, mambo mengine tutaongea mwisho wa ibada, usipoteze muda sana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kibali ambacho umetupa tena Mungu malango ya masaa haya. Asante. Asante kutuponya na magonjwa, kutupigania dhidi ya hila za mwovu shetani. Asante kupigana kwa niaba yetu katika kila maeneo. Asante kupigana vita vya fikra zetu, vita vya mioyo yetu, hata vita Bwana katika malango yetu ya karama na huduma, vita katika barabara zetu na mafanikio, vita katikati ya familia zetu, vita juu ya watoto wetu, wake hata kwa ajili ya waume. Pigana Bwana vita vyote wiki nzima, na tuko tena mahali hapa kusikia kile ambacho umekiandaa kwa ajili yetu. Nami Bwana jiconnect na kile ambacho umekisema katika ulimwengu wa roho, na jiconnect binafsi na neno lako ambalo umeliandaa kusema nasi. Nasi Mungu tunajiachilia katika hekima yako, lakini pia na connect kanisa zima patakatifu pa patakatifu pako, na connect mawazo, na connect fahamu, na connect akili zote Bwana, nafunika kwa damu ya Yesu Kristo ya thamani, maana tukosi kuzijua hila za shetani. Achilia kibali chako juu ya maneno yako Bwana peke yako tu, na yaliyokuwa ya kwangu ninayafuta na kuyafunga Yasipate nafasi, lakini Bwana aliyo yako peke yako ukayaseme mahali hapa. Ni katika utukufu mkuu sana wa jina la Yesu naomba na kushukuru, amina. Amina. Tuende moja kwa moja kwenye somo linasema pambania kile ulicho nacho.
Una talanta yako ambayo yaani ni kile kipekee ambacho mama Ana sina.
Kwa wale ambao tunaandika, utaandika pambania kile ulicho nacho.
Amina. Na mimi kuna vitu ambavyo ninavyo, wewe pia una.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pale chini ukishaandika hivyo utaandika chini una nini au nina nini. Baada ya kuandika pambania kile ulicho nacho, alafu pale chini utaandika nina nini. Yaani jiandikie mwenyewe binafsi kwamba nina nini. Haleluya.
Amina.
Amina. Kwa tutaangalia vile ambavyo tutakavyovipambania. Sasa tunapambania, kwa nini tunapambania kile tulicho nacho? Ni swali la msingi ambalo kila mtu anatamani alifahamu. Kwamba mwalimu anasema pambania kile ulicho nacho. Lakini kwa nini tupambanie kile tulicho nacho? Na nilicho nacho ni kitu gani? Na ni kwa sababu gani ninacho? Ni nani amenipa? Nilikitoa wapi? Na kwa sababu gani ilionekana kwamba ninaweza nikawa nacho? Ni vigezo gani au vilitumika vikapembua, au ni mchujo gani ambao ulichuja mpaka Mungu akasema ya kwamba mimi nina kitu? Bwana Yesu apewe sifa. Tulivyo navyo vyote ni vya Mungu. Tunaelewana mpaka hapo, kanisa la Bwana? Hatuna kitu, vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Lakini kwa nini upambanie kile ulichokuwa nacho? Unapambania kile ambacho unacho kwa sababu ndicho Mungu amekupa. Hatuwezi kupambania vitu ambavyo hatuna kwa sababu sio vya kwetu. Tunapambania vile ambavyo tunavyo kwa sababu Mungu ameachilia neema ya kuweka vile vitu ndani yetu. Jina la Kristo Yesu lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mtu ni wa kipekee, kila mtu ni wa tofauti, kila mtu ana uzuri wake, kila mtu ana ubaya wake, kila mtu ana udhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Palipo na uzuri, ili uzuri udhibitike na kuwa asilimia kubwa, lazima pia na kasoro ziwepo. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Tunauzungumzia ukamilifu pekee ambao upo kwa Mungu tu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa kila binadamu anakuwa na udhaifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Lakini kile ambacho unacho nachokizungumzia mchana wa leo ni kile ambacho ni kizuri Mungu alichoweka ndani yako, ambacho kinaweza kukupatia moja, faida kwa ajili yako binafsi. Namba mbili, kinaweza kupatia familia yako faida. Namba tatu, kinaweza pia kupatia jamii yako faida. Lakini pia nne na mwisho, kinaweza kupatia taifa lako pia faida. Bwana Yesu asifiwe. Ya Bwana ibarikiwe. Haleluya. Sasa nilicho nacho mara nyingi huwa kinapambania kile ambacho sina. Andika unachoandika kwamba kile ambacho ninacho huwa kinapambania kile ambacho sina. Kwa lugha nyepesi, kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu huwa kinavuta vile ambavyo sina. Vile ambavyo sina havijivuti peke yake, vile ambavyo sina vinavutwa na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. Tupigie Mungu makofi kwa kuweka vitu ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa unajiuliza, je, nilicho nacho ni kitu gani? Kwa nini mwalimu anasema nilicho nacho? Nilicho nacho ni kitu gani? Sasa mimi leo nitaviangalia vitu tulivyo navyo katika mazingira matatu. Mazingira ya kwanza, andika, nitaviangalia vile ambavyo tunavyo kwa eneo la karama, lakini pia nitaangalia vile ambavyo tunavyo katika kipengele cha kipawa, lakini pia namba tatu nitaangalia kile ambacho tunacho kwa habari ya kitu kinachoshikika au kisichoshikika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sitafundisha somo la kipawa, sitafundisha somo la karama, lakini nitajumlisha somo langu katika vitu vyote vitatu. Kwa hiyo wakati natoa mfano, kama nitazungumzia mfano wangu kwa habari ya kipawa, utachukua utaandika. Kama nitazungumzia mfano wangu kwa habari ya karama, utaandika. Kama mfano wangu utazungumza kwa habari ya vitu vinavyoshikika na visivyoshikika, utazungumza. Hii ni sikuconfuse. Tumeelewana?
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nimegeneralize somo langu, sijalenga katika kategori za kipawa ni nini. Kwa nitapita katika kila eneo, katika maeneo matatu na kuweka hivyo ili sije nikakuchanganya. Sasa Bwana akasema ulicho nacho, mara zungumzie kitu, mara ende kwenye vipawa, mara ende kwenye karama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kwa sababu nazungumzia maeneo matatu, nitaanza eneo la kwanza, nitazungumzia kwa habari ya karama. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kanisa, hivi vitu ambavyo tunavichanganyaga, karama ni kitu kingine na vipawa ni kitu kingine na huduma pia ni kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliona Mungu anasema alipopaa juu aliteka mateka, akawafanya wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Karama ni nini? Tutaangalia hapo kwa pamoja. Karama ni zawadi ya kiroho kutoka kwa Roho Mtakatifu. Karama ni zawadi za kiroho kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa utofauti wa kipawa na karama. Kipawa ni uwezo wa asili ambao mtu anazaliwa nao, na kila mtu anaweza akawa na kipawa, aidha ameokoka au hajaokoka. Lakini tunapozungumzia karama, karama unapewa wale tu watu ambao wameokoka. Tumeelewana darasa la Jumapili? Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Nataka niweke clear kuhusu vitu vitatu nilikuwa nazungumza nikiwa napita, usiwe na mashaka na hivi vitu. Nimesema karama ni zawadi, Bwana Yesu asifiwe, ambazo Roho Mtakatifu anazitoa kuwapatia wale walioamini peke yao.
Petro na Yohana walikuwa wakikwea katika hekalu kuomba. Saa ya kusali na mtu mmoja alikuwa kiwete toka kabila ya Lawi, akachukuliwa na watu, akawa amewekwa kusihi katika mlango wa hekalu uitwao Nzuri, ili aombe msaada kwa watu.
Haleluya. Kwa mataifa asiyokoka, yeye hawezi kuwa na karama, kwa sababu karama anayetoa ni Roho Mtakatifu. Tumeelewana eh? Sasa waliokombolewa na Bwana ndio baadaye wanajazwa ujazo wa Roho Mtakatifu.
Mstari. Mtu huyu alikuwa ni Petro na Yohana hekaluni alianza matendo Na Petro alipowatangazia Yohana akasema, "Petro
Unapojazwa ujazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu humpa karama yule amtakaye kwa vigezo vile ambavyo yeye anaviona kwa mtu ya kwamba anaweza kustahimili nikimpa hichi kitu.
Waangalie akakaribia
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna watu wamepewa karama za matendo ya miujiza.
Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho
Tuna karama 9 kibibilia. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine karama za kunena kwa lugha, mtanena wote, lakini mtu ana karama yake. Sasa karama huwa inageuka na kuwa huduma. Tuko pamoja? Huwezi kufanya huduma yoyote bila kupewa karama na Mungu. Naomba tuliweke hilo sawa, tuelewane. Bwana Yesu asifiwe. Karama unapopewa inakwenda na kugeuka kwa nini? Huduma. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya huduma yote bila karama ya Roho Mtakatifu ambayo umepewa ndani yako. Ya Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo huwezi kuwa mwalimu bila kuwa na karama ya ualimu. Huwezi kuwa mwinjilisti bila kuwa na karama ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kuwa nabii bila kuwa na karama ya unabii. Na hakuna mtu ambaye hajaokoka ambaye anakuwa na karama ya unabii. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hajaokoka anakuwa na karama ya matendo ya miujiza. Labda ataifanya kulingana na upande wa pili wa shetani, atatenda kulingana na karama zake za kipepo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapa tunazungumzia karama ambazo Mungu anatoa na kuwapa watu wake waliookoka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa alipo tunasema nilicho nacho ni nini? Kwa sababu pambania kile ulicho nacho. Mungu alipotuokoa, kila mtu aliweka ndani yake kitu baada tu ya kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lihimidiwe, kanisa la Bwana.
Ndio akasema, nani
Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu nimesema ndo anaachilia vipawa na ni karama kwa watu. Lakini nimesema vipawa ni uwezo wa asili ambao mtu yeyote anazaliwa nao, ameokoka au hajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kipawa ni uwezo wa asili. Mfano, kuna watu ni mabingwa wa kuchora, haleluya, na hawajafanya nini? Hawajaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ni mabingwa wa kuimba vizuri, hawajaokoka, lakini anaimba. Mfano kina Diamond si wanaimba, kina Zuchu si wanaimba. Bwana Yesu asifiwe, lakini si hawajaokoka. Kile ni kipawa, ni ule uwezo wa asili ambao mtu anazaliwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia uwezo wa asili mtu anaweza pia akaukuza kwa kusoma. Kipawa mtu akawa nacho kwa kujiendeleza. Mfano, kuna watu ni mabingwa wa kompyuta, kile kipawa anakipata kwa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hakuzaliwa, amezaliwa tu, ameamka akaanza kwa nini? Kudonoa kompyuta. Kuna
Wana karama za kufundisha wanafunzi wakaelewa, wana vipawa, sorry. Bwana Yesu asifiwe, lakini hawajaokoka, wanafanya vizuri kabisa. Kuna watu ni maspika wazuri, akisimama kuongea anajua namna anavyopangilia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kipawa cha kuzaliwa ambacho Mungu amempatia kila mtu, kwa ni zawadi kwa kila mtu. Kwa kuanzia leo usichanganye kwa habari ya karama, usichanganye kwa habari ya vipawa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa sisi tumependelewa. Unaweza ukawa na kipawa, lakini Roho Mtakatifu pia akakujazia karama. Amina, eh?
Amina.
Sawa, mtumishi wa Mungu. Kwa ukawa na karama.
Amina.
Mfano una kipawa cha ualimu, Roho Mtakatifu akajaziliza pia kukupa karama nini? La ualimu. Kwa unakuwa uko full. Ndio maana kuna watu wakiwa wanafundisha unajisikia kama ni kae tu, asimalize, nisikilize, kwa sababu yule mtu sio anafanya kazi yeye, ndani yake ni Roho Mtakatifu ameongezea karama ya ualimu. Kwa anaposimama kufundisha anafundisha vile Roho anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa kuna watu pia hapa wana vipawa. Mfano mwingine ana kipawa cha kupika. Mtapika watu watano, lakini chakula ni kile kile, viungo ni vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Na maji ni yale yale.
Amen.
Tukisema tulete hapa mchele umepikwa alafu tuanze kuonja chakula, utaona kila mtu chakula chake kinaanza tofauti. Kwa kuna watu wana vipawa, sio kwamba anaweka tofauti, lakini namna ambavyo Mungu ameweka ndani yake kile kipawa cha kupika. Wali huo sio kitu cha kushikika. Hii ilikuwa ni karama ya uponyaji. Sema karama ya uponyaji.
Karama ya Mungu.
Nimesema nitachanganya vitu, karama na vipawa. Si mmenielewa pale mwanzo, siwavuruge. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa Petro na Yohana wanakwenda karudi kusali muda wa saa ngapi? Saa 9. Wanamkuta kiwete katika mlango mzuri wa hekalu. Of course walikuwa hawana fedha na hawana chochote, na walimwambia ukweli, sisi Bwana wewe usituangalie kwa jicho la huruma, hatuna nini? Fedha. Sawa binti mchungaji, hatuna nini? Fedha. Haleluya. Tulicho nacho ndicho tukupacho. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, Mungu hafanyi kazi na watu wasiokuwa na kitu.
Amen.
Mwambie mwenzako hivyo.
Mungu afanye kazi na watu wasiokuwa na kitu.
Vya mwilini huna, vya rohoni pia huna. Petro alikuwa na vya rohoni, wakamwambia tulicho nacho ndicho tufanye nini? Tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka. Fanya nini? Aliinuka kuinuka, alitembea kutembea, alishangilia kushangilia.
Alishangilia.
Walimpa fedha, kumpa fedha. Walikuwa na karama ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Petro na Yohana walijua kutumia kile ambacho Mungu aliweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kwa makofi mazuri kabisa. Haleluya. Mtu wa tatu, mtu wa nne, andika ni Mariamu. Na akili za kila tukaombe, na tuna maombi yale. Mtu wa nne ni Mariamu. Utasoma Mathayo 26 mstari wa 7 mpaka wa 12. Nimalizie mtu wa mwisho alafu tukaingie kuomba. Nasoma Mathayo 26 7 12, tende chacha.
Mathayo 7:10 anasema, mwanamke mwenye kibweta cha
Kibweta, eh?
maluhamu kichwa chake peke alipoketi chakulani.
Yesu huyo.
Wanafunzi wake walipoona wakamchukia, wakasema, ni wanani upotovu huu?
Vituni vya ubaili.
Maana marhamu hii ingeliweza kuuzwa kwa fedha nyingi, wangepewa maskini. Yesu akatambua akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke huyu? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamna siku zote.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Zana zake.
Haleluya.
Amina.
Sema kwa yale marhamu safi akamiminia Yesu kwenye miguu yake huku analia machozi. Watu wenye vituni vya ubaili walipoona mama anafanya kile jambo, hawajui moyoni mwake yeye amedhamiria nini na anatia gani, wameanza kusema pembeni, yani huyu haya mafuta alimpaka Yesu miguuni, yani huyu kutoa hela nyingi kanisani, yani huyu kimbelembele kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anao, si hatuna damu, acha atoe tu. Yeye alibarikiwe. Wao tunakuwepo kila sehemu katika jamii, hata pia jamii ya Yesu walikuwepo na walikuwa ni miongoni mwa wanafunzi aliokuwa anawafundisha. Kweli sio kweli? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Miongoni mwa kusanyiko lolote hayo mambo yanakuwepo, kwa sio kitu cha ajabu, ila tu ole wako iwe ni wewe. Sema ole wangu liwe ni mimi ninayekuhamisha kazi ya Mungu mwenye kutoa. Mbona msemi? Sema ole wangu liwe ni mimi ninayekwamisha kazi ya Mungu kwenye swala la utoaji.
Mola kuhamisha kazi ya Mungu ataniona.
Mungu ataniona. Haleluya.
Amina.
Yesu aliwajibu majibu mazuri. Mama akawa analia, akachukua nywele zake nzuri kabisa, Wale afu wenzetu wa magharibi ya kati wale sio sisi pilipili, wenyewe nywele zao ziko nature, haleluya, ni ndefu. Akazichukua akaanza kumfuta Yesu kwenye miguu yake. Sema kumfuta Yesu kwenye miguu yake.
Kumfuta Yesu kwenye miguu yake.
Wakati jamaa fulani wenzangu najua analalamika, Yesu akasema hamna, yeye mlikuwa na mimi siku zote. Kwani hamkuona miguu yangu na vumbi, si mliona? Kwa muone nifanyie silibadodi kuona huyu nanilie mama huyu ananifuta nywele hizi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mariamu baada ya hapo Yesu akasema umesamehewa dhambi zako zote. Alisamehewa kusamehewa. Kwa sababu gani?
Alisa.
Alikuwa na nini? Na chupa. Hakuwa na chochote. Hatia yake ya ndani aliyokuwa nayo, alijiangalia akawa na chupa tu ya nini? Ya mafuta, marashi, perfume nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako una nini?
Na nini?
Una nini? Kama na mwilini una, ya rohoni pia una nani na Petro. Haleluya.
Amina.
Una nini cha kumtolea Bwana? Una nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wetu wa mwisho ni Delila. Una nini? Waamuzi 16, tusome pale.
Waamuzi 16
Nataka tu mstari wa 18 alafu nitaelezea ili tumalize hapo.
mstari wa 18. Amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamtuma mtu akamwita wakuu wa Wafilisti akasema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamchukulia ile fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akamnyoa zile vishunguu saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka.
Wacha. Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukupa hela kama kazi huwezi. Jiulize swali, mtu wa Mungu. Mpaka umpe hela, si walijua na uwezo? Wangempa hela mtu asiyekuwa na uwezo. Mimi Masai wapi na wapi kubembeleza. Jina la Bwana libarikiwe. Walimtafuta mtu kwenye jamii, wakatafuta CV zake. Haleluya. Kwamba bwana huyu akimkamata vizuri anajua kubembeleza. Kwa jitu kama Samsoni, kwa kipawa hicho. Kuna wanawake wengine kubembeleza hata hawawezi. Ukimzingua anatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Hana muda, anaanza tu biashara na hela. Kutana Mchaga ndo kabisa. Mchaga hela, Mchaga hela. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Bwana, wakati wa Filisti wanatamani kumwadhibu Samsoni kwa sababu kwanza aliwafedhehesha. Haleluya. Aliwafunga mikia wale mbweha, wakala vitu vyote kwenye mashamba yale. Sawa. Aliwaharibia, aliwanyanyasa kwa sababu pia ilikuwa ni kisasi kutoka kwa Mungu. Wakamtafuta mwanamke anaitwa nani, watumishi wa Mungu?
Delila
Delila. Alikuwa na kipawa gani?
kubembeleza.
Hiyo nimesema ni asili. Sawa? Hiyo ni asili, kipawa ni zawadi, ni asili ambayo mtu anakuwa nayo, ameokoka hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kamleta jamaa pale, amekaa barazani vizuri, akatandika mkeka vizuri, haleluya, una maneno I love you na kawa pale, alafu akamweka kwenye miguu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza tiki tiki tiki, ya Bwana ibarikiwe. Naomba uniambie asili ya nguvu zako ni nini? Machozi yanamtoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wanaojua kulia tupo hatupo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba kanga, tunapoomba hela za viatu, tunapoomba hela za sare, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Samsoni akamdanganya ya kwanza, ni mimi ukinifunga tu mishuki saba vya nywele hivi, yaani umenimaliza. Akasema unajua, hebu tufikirie wote. Bwana Yesu asifiwe. Unalala usingizi hivi taratibu tumalizie hapo. Kabisa mtu mpaka anafungwa, wazee wa kanisa, mpaka mtu anafungwa nywele asikii. Ni kipawa gani ambacho Delila alikuwa nacho? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu jiulize, mimi tu usiku akiingia tu nasema wewe nani huyo? Anasema mama nafunga mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ameshanizoea pale nyumbani. Yaani kitu nimeshaamka. Nani huyo? Ah, na ni mimi mama, nachukua sufuria na maji. Sasa sikiliza, mwanaume wa watu mwenye six pack. Ya Bwana barikiwe. Mwanaume wa vita, mwanaume mwenye nguvu na Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini fikiria, amelazwa usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, wanachukua uzi wanamfunga vishuki saba vya nywele, hana habari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu wanamshtua, Kristo anakuja, anaamka, alipoamka ya katika vyote. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama kwa sababu ana kipawa cha kipawa Bwana, hata mtu akikuvunja moyo huwezi kuacha. Akalia, jamani, umenidanganya mwenzako, umeniambia nikufungie vishuki saba vya nywele, mbona umeamka tena? Akamlaza kwenye mkeka. Bwana Yesu asifiwe. Akampetipeti, akampetipeti, six pack, baba watu akala tena pili. Bwana Yesu apewe sifa. Akamdanganya tena. Haleluya. Akukoma ya tatu tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hivyo unaelewa kipawa Mstari wa 18, soma tena, tunamalizia hapo. Nataka 18 tu.
Anasema Delila alipoona ya kuwa
Baada anasemaje? Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyomuona.
amemwambia yote aliyokuwa nayo moyoni mwake,
Sasa yaliyo moyoni mwake Samsoni ilikuwa sio Mungu tu, alimwambia yote yaliyo wapi? Moyoni mwake. Ehe.
akamtuma mtu akawaite wakuu wa Wafilisti.
Wafilisti panatosha kama. Bwana Yesu asifiwe. Alipofanikiwa kutendea kazi kipawa chake, sema ehe, akawaita Wafilisti akawaambia, mimi kazi yangu ni nini? Nimemaliza. Swali la msingi la mwisho kwa watumishi wa Mungu wa Baba. Haleluya. Hivi unaweza ukanyolewa nywele usisikie nywele zinavutwa kichwani umelala?
Haiwezekani.
Hivi mnanielewa? Lakini watumishi wa Mungu unachomaanisha? Mamisheni unanielewa? Yaani mtu mzima amelazwa, alafu anyolewa nywele. Haleluya. Hapo asikie tena maumivu ya wembe. Hapo asikie nywele tu, mimi ningeshtuka. Ni kipawa kikubwa cha hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Alimnyoa nywele baba wa watu, na kweli alifanikiwa zoezi lake, akatobolewa macho. Delila alikuwa na kitu, alikuwa hana.
Alikuwa nacho,
Alikuwa na kitu, alikuwa hana.
alikuwa na alifanyia kazi.
Alifanyia kazi, akufanyia kazi. Kilimpa mafanikio, kikumpa mafanikio.
Kilimo.
Mwambie mwenzako, je, una nini?
Je, una nini?
Mwambie, je, una nini?
Je, una nini?
Naomba tusimame. Sasa nimegusa maeneo ya vipawa na karama. Kuna watu wana karama tofauti tofauti Roho Mtakatifu ameachilia ndani yao, lakini pia kuna watu wana vipawa ndani yetu mbalimbali. Kuna mtu ni mzuri kwenye kuchora, lakini ametulia tuli. Kuna watu ni ndani yako, aidha ni kipawa, ni karama, ndicho ambacho kitakuletea faida. Ulicho nacho kitavuta usipokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuanza na ambacho una bila kutumia kile ambacho unacho. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kidogo usikidharau. Yamkini kwa macho ya nyama akionekani kuwa na faida, maadamu umehakikisha kama Daudi kwamba hichi ndicho ambacho Mungu ameweka ndani yangu, fanya. Usifanye vitu ambavyo sio vya kwako. Usilazimishe vitu, kwa sababu ukifanya vitu ambavyo sio vya kwako utajikuta. Kuna watu wana karama za uongozi, kuna watu wana karama za kusuluhisha mambo, kuna watu wana karama za kusolve mambo kwa haraka, vipawa vya kusolve mambo kwa haraka. Akiwepo hiyo sehemu, jambo laisha muda huo huo, kwa sababu Mungu amewekeza kile kitu. Kuna watu wana karama za kusuluhisha watu. Ukienda utaongea na watu wewe wala hawaelewi. Akifika tu ya basi yaisha, ameisha, kwa sababu amejua kwamba Mungu ameweka ndani yake. Yesu apewe sifa. Lazima kanisa la Mungu litembee na kuelewa vile vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu na kuvitumia kwa nguvu zote. Namalizia hivi, moto ufa kosa kuchochewa nini? Kuni. Chochea kipawa chako, chochea karama yako, toa kile ambacho unacho, kimwambie Bwana ninaishi hapa, alafu Mungu atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Inua mikono yako juu sasa. Unaweza kukumbuka ni vitu vingapi Mungu aliweka ndani yako. Wengine Mungu aliwasemesha, lakini wamechoka, walipovunjwa moyo waliacha, wakasema labda sio changu. Hata kama una cha kwako, kuvunjwa moyo katika safari ni kawaida. Maadamu una uhakika ni Mungu amefanya na ameweka ndani yako, usivunjike moyo. Songa mbele. Anayewatia nguvu watu na kuwasapoti ni Mungu peke yake. Usitegemee wanadamu, mtegemee Mungu aliyeweka ndani yako kitu, kwa sababu mwanadamu hajahusika kukuumba wala kuweka kitu chochote ndani yako. Nyanyua mikono yako juu.